Eh?
Sumbua huyu mama.
Eh?
Huyu mama huyu.
Eh.
Tunataka tupoteze kabisa.
Kwa hiyo mmemtumia mtoto? Eh?
Tunampotezea huyu. Tunampotezea. Ameingia kwa watu na fujo. Fujo, ana fujo.
Eh.
Ana fujo huyu mama. Ana fujo kwenye maboma ya watu.
Sasa mtoto ana shida gani? Eh? Mtoto ana shida gani? Eh? Kwa nini mumsumbue mtoto? Mama amewakung'uta nyinyi. Eh? Leo achia mtoto. Achia mtoto na mama yake. Achia mtoto. Moto pite. Moto pite. Moto pite.
Huyu mtoto huyu.
Eh.
Huyu mtoto ni mtu mkubwa sana.
Eh. Eh.
Sasa mama yake anamtenga na asili kila siku, namtenga na asili za baba yake, namtenga na asili za mama yake.
Eh. Eh. Eh.
Wakati huyu tunamfungamanisha na kitovu cha baba yake. Huyu tunataka aishi maisha anayoishi baba yake. Roho za baba yake tumemwambatanisha nazo. Sasa huyu mama yake kila siku anavuruga. Oh, namtenga, namtenga. Namtenga, namtenga, na sisi tunamuonesha kuwa hii ni damu yetu. Aache fujo.
Hicho kitovu mlikipataje?
Huyu baba yake huyu.
Eh. Eh.
Baba yake huyu.
Eh. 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 Alifanya nini?
Huyu baba yake huyu.
Eh.
Huyu tumemkamata.
Yeah.
Ni damu ya kwetu. Tumemuungamanisha na roho za baba yake.
Leo namtenganisha.
Huyu anatakiwa maisha yake yote afananie na baba yake, kama baba yake anavyofanania baba yake, na kama babu yake anavyofanania baba yake. Sasa huyu mama ameleta habari zake kwenye nyumba za watu.
Leo
Kila siku anashika vitovu watoto, namtenga, namtenga, namtenga. Anajua asili huyu, anajua chanzo huyu.
nakuja kwenye chanzo.
Ne?
Nakuja kwenye chanzo.
Hapana.
Nakuja kwenye chanzo.
Hapana.
Nakuja kwenye chanzo.
Hapana.
Haya.
Huyu lazima anywe pombe kama baba yake. Huyu lazima awe mzinzi kama baba yake. Lazima asisonge mbele kama baba yake. Hawa ni watu wa hapa tu. Hawawezi kwenda juu. Sasa yeye anamtamkia makubwa. Kwa nini?
Niko mosa.
Hapana.
Ni samaki.
Hapana.
Nasema ndio. Nasema anatoka leo. Anatoka leo.
Shiboni ripori.
Nisa moko sekete. Nisa manta tono moko.
Hapana. Hapana. Kiki kikirimai.
Moko. Niko posa.
Ode.
Nesepita.
Ode.
Otono.
Ode.
Sapramalito.
Ode.
Sema vya kwako.
Ode.
Nimo kotonos.
Ode.
Repremezita. Tono moko seke.
Ode.
Nguvu za Mungu zipite.
Hapana.
Namtoa. Namtoa. Mtoto atoke. Mtoto atoke. Mtoto atoke. Haya, anatoka. Anatoka. Malaika wanamtoa kwa jina la Yesu. Nakata ilo agano la kitovu kwa damu ya Yesu. Moto pite. Moto pite. Namtenga na damu ya Yesu inayonena mema, inafuta maagano yote yaliyotamkwa kwenye ukoo. Riba kata na laana zote nafuta, nafuta roho zote zinazomtesa baba, zinazomtesa mama, zote nazifuta.
Hapana. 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 Wewe.
Futika, futika, futika.
Wewe. Acha wewe.
Damu ipite, damu ipite, damu ipite.
Hivi unajua, lakini unajua asili wewe? Unajua chanzo wewe?
Yes, ni kamoja.
Yaani hapa imemwagika damu ya kutosha.
Na sisi tumemwaga damu ya nasema,
Hapa na mbege zimemwagwa. Hapa na maneno tumesema. Na sadaka za mbuzi.
nasema, na sisi tuna maneno.
Huyu mwenyewe huyu kama mlango, kama lango alichinjiwa mbuzi.
Ni kamoja, ni samaki, ni samaki.
Huyu mbuzi aliliwa.
Leo tumechinjiwa mtu anaitwa Yesu. Damu ilimwagika msalabani. Neema ipite, neema ipite, damu ipite, damu ipite iliyomwagika msalabani. Za mbuzi feki, hizo zote feki. Nasema damu ya Yesu OG inapita, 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 damu inapita, damu inapita, damu inapita. Natenga, natenga kuanzia leo hatateswa, kuanzia leo hataonewa. Namtenga, namtenga, namtenga na nguvu zote za giza na mamlaka ya adui. 1 2 3 out kwa jina la Yesu. Repete niko poko sakata rimo sondo robo sita tano.
Huyo Nadia huyo
Ehe. Huyu mna shida gani naye?
amemfanyia sio.
Eh?
Huyo Nadia amemfanyia sio.
Amefanyaje?
Amemfanyia sio, amemuunganisha sehemu mbaya.
Na nini?
Sehemu gani mbaya kwenu?
Sehemu mbaya wamemchukua huyu.
Eh? Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite.
Kaka katoto haka kanampenda sana Mungu, kalikuja kuvuruga bwenini kwa kupitia mama yake haka na kenyewe, na sisi tumesema
Nikamosa nisaba nikamokosa kule shuleni kwao. Nyinyi kina nani sasa?
kwa sababu mama yake alimtuma na moto, na Biblia tulichukua, kalijidai kanasoma Biblia, tukachukua tukaficha, na kenyewe tukakakamata.
Agacho. Nika leo kanafunguliwa, anafunguliwa
Kaache katusaidie kazi zetu, kaache.
ni samanto tono mokoposa repete nikata. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, msiwazuie. We nani unayezuia? We nani unayezuia? Na kulipua kwa damu ya Yesu. Mizimu msizuie, msizuie. Acheni watoto waje kwa Yesu. Yes, yes, yes. Rikapasata ripromokota tene mesike.
Huyu mwanamke huyu ameingia na fujo sana. Huyu ana fujo, anavuruga kila kona, anavuruga kila kona huyu, na sisi tutamwonyesha watoto wake, mume wake, tunaanza mmoja mmoja ili naye anguke chini.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye fujo. Wenye fujo ndio wanateka na yes. Na sisi tunakuja kwa fujo sasa.
Tumetafuta kumuua, tumeshindwa. Sasa tunavuruga kwa watoto.
Ni fujo tu. Nasema ni fujo.
Tukimaliza na mume wake, sema mume wake yeye habari yake kwisha.
Moto moto pite, moto pite. Napita kwa fujo, namrudisha mume wake, napita kwa fujo, narudisha watoto, napita kwa fujo. Rejesha, rejesha vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na parare, narudisha kwa fujo. Nikamasata tene mekika ta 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 ta. Nani anasema shetani anarudisha kwa hiari? Anapigwa kwanza. Malaika pita, malaika pita, napiga, napiga, napiga roho za ulevi, napiga, napiga, napiga roho za uzinzi, napiga, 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 nasema napiga, nasema napiga, napiga, napiga kama moto pite, moto pite.
Achana, acha. We, ulevi ni asili yao. Ulevi uzinzi mpaka baba yake leo hii. Mpaka baba yake leo hii anazini. Huyu ataacheje? Huyu ataachaje? Wakati baba yake mpaka leo hii analala na watoto wadogo. Huyu ataachaje?
Mi napiga, napiga leo, napiga leo, napiga.
Haiwezekani. Ni asili.
Asili tunaitengua, misingi inabomolewa, misingi inabomolewa.
Asili hapana.
Bomoka, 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 bomoka. Msingi mpya unajengwa kwa damu, kwa damu, kwa damu. Msingi mpya unajengwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema mabadiliko makubwa kwenye familia. 1, 2, 3, go! Kwa jina la Yesu. Rapa, nena, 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 nena. Riko boko sakata.
Ronenene.
Alikuja kwa shida gani?
Anatoa ya nini? Anatoa ya nini? Na shida zake, na shida zake,
Alikuja kwa shida gani? Alikuwa na shida gani?
na shida zake, na shida zake, na shida zake, na shida zake,
Mlimtatulia? Mlitatua shida zake?
na shida zake, na shida zake.
Akawaambia
Ndio, tumetimiza, tumetimiza. Hakurudi, hakurudi kusema asante.
mpaka leo.
Hajaja, hajaja, hajaja.
Kwa hiyo mkamfanya nini? Mkamfanya nini?
Tumekula kila kitu, tumekula kila kitu.
Kila kitu.
Hana hata mia huyu, hata shilingi moja hana, hana chochote, hana, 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 hana.
Leo kaleta. Hii kaitoa wapi? Hii kaitoa wapi?
Tumechukua kila kitu, kila kitu chake tunacho, kila kitu chake, kila kitu chake.
Mmechukua. Leo hii sadaka inakomboa kila kitu.
Hana hata shilingi 10, hana shilingi 10. Tumefunga mpaka watoto, hana chochote, hana kitu huyu, hana kitu, mweupepe, mweupepe, hana chochote, hana chochote, hana chochote, hana, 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 hana chochote, hana kitu, hana kitu, hana kitu,
Nasema hii sadaka inakomboa kila kitu. Nasema hii sadaka inakomboa kila kitu. Inakomboa kila kitu. Inakomboa kila kitu. Leo hii sadaka inakomboa kila kitu. Nasema inakomboa vyote. Yes, yes, yes. Hata rudi tena kwenu.
hana kitu, hana kitu,
Na wapiga wala msimfuatilie tena. Na huo utesi, navunja hilo agano, navunja hilo agano, navunja hilo agano kwa damu, kwa damu ya Yesu.
hana kitu, hana kitu.
Hii sadaka aliyoitoa inavunja, inaharibu vyote.
Hata wale watoto wake hawana kitu.
Nikamosa nisakamosata zovoto nokopokos riko mokopokos nikamokota.
Kahangaika huyu, amehangaika kusomesha, sijui kufanyaje. Hakuna kitu, hakuna kitu chochote chochote, hakuna kitu chochote.
Leo vitu vyote vinarudi, vitu vyote vinarudi kupitia hii sadaka. Narudisha vyote.
Hana, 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 hana chochote.
Hii ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Narejesha, rejesha. 1 2 3 out, katika jina la Yesu. Haleluya. Namna hiyo hiyo ndio amenaswa Zalera.
Amen, amen.
Ndani ya familia bora.
Yeah, man.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, na kushukuru Mungu kwa upendo wako ajabu. Asante kwa kutupa nafasi hii tena ya familia bora. Na kushukuru Mtakatifu kwamba kwa neema yako tumeingia tena katika kipindi hiki cha familia bora. Amen.
Amen, amen.
Basi moja kwa moja tuko YouTube Shalom Fire Online TV, na pia tupo katika Facebook page Shalom Fire Online TV. Facebook page ni Shalom Fire Online TV. Ukiingia huko utatuona live, na pia tupo kupitia Radio Shalom 97.3. Basi Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi hii nyingine tena ya kukaa katika familia bora. Basi tumeona hizo amenaswa. Leo tuko na ndugu yangu hapa Leons.
Kengwa.
Haleluya. Na ubavu wangu hapa
Monica Asajile.
Amen. Leo basi tuko full kifamilia zaidi.
Yes. Yeah, imependeza. Na jirani nipo hapa.
Jirani yupo hapa ili tunapoongea hapa ya mambo yaende vizuri kabisa.
Yeah. Yeah. Amen, amen.
Okay, tumeona hizi amenaswa zinatufundisha nini katika familia zetu?
Ya kwanza ndugu yangu mtumishi wa Mungu, kitovu anamtenga na asili ya baba.
Huyu ilikuwa imekaa namna hii. Huyu mama amekuja ananiambia mtoto anaamka usiku, anavaa soksi, anafungua mlango sasa anaondoka.
Usiku.
Au anapiga kelele na weweseka. Anakuja mnakuta tu anavaa nguo, katoto kadogo tu ka miaka kama 9 hivi 8. Mama akasema hii hali namna gani hii, mtoto nini kinaendelea? Naondoka, wananiita sijui kanaongea vitu vya ajabu ajabu. Basi kabidi kaletwe Central. Basi kalipoletwa kwa ajili ya check up, kufika hapo control
Control.
Control room.
Control.
control room. Basi tukaanza kufanya check up. Baada ya kufanya check up, tukakutana na majamaa ambao wanasema tunampotezea huyu mama, yaani wameamua mtese mtoto kwa ajili ya mama. Kisasi kimeelekea kwa nani? Kwa mtoto.
Kwa mtoto.
Ya. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wamama mnakuwa mmefyatua sana mapepo kiasi kwamba unakuta sasa mtoto anateseka, akili zote zinaelekea kwa mtoto, baada ya kujua ni yule wale wale niliowazibua ndio hao hao wanao.
Kuna sifa moja nimeipenda hapa ya huyu mama mwombaji. Ana fujo, ana fujo, ana fujo. Hii fujo ni fujo gani? Fujo ambayo nimeipenda sana hii.
Hiyo ya maombi
Sasa na maana ukiangalia Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
na wenye nguvu.
Ukiangalia Biblia ya Kiingereza inasema by violent, yani ni vurugu mechi. Vurugu mechi. Wale wababe ndio
Patashika nguo kuchanika.
sasa ndio anasema huyu anafanyika sana, sisi tunakuja kwa fujo sasa. Unaona? Sasa kwa hiyo mama alikuwa anaombea watoto, anakamata vitovu,
Yeah. Hapo nimependa sana. Huyu mama anafaa kabisa huyu mama kukaa kwenye hiyo ndoa.
Ni askari mzuri.
Safi. Operation ya vitovu, tenga watoto na
kila kukamata
Kabisa.
kila roho.
mtoto, shika kitovu, namtenga, namfungua. Kwa hiyo ikawa ndio tabia yake.
Fungue.
Safi kabisa.
Sasa akasema hutujui. Unaelewa walioshikilia vitovu ni kina nani? Ngoja na sisi tukuonyeshe. Ndio katoto kanakurupushwa tu kanaanza kuondoka. Kwa hiyo mara nyingi huwa asili zinatamani zivute watoto, Mwingine leo nilikuwa namwombea mtoto mmoja, mama mmoja amekuja anasema katoto kanalia sana usiku, kana mchana kamerelax. Haya, nikaanza kumwombea naye, akasema tunataka mjukuu wetu, tunataka mjukuu wetu. Sasa ndio mumtishie tishie usiku, amlete. Nakuta mtu mnawaza tumpeleke kwa babu tu kwa bibi atatulie, ndio umemkabidhi, anakuja na mchinjia mbuzi. Si unaona hata huyo nasema walimchinjia mbuzi, mbege zikamwagwa. Jiona na Kichaga pale kimechanganya.
Imepanda.
Mama anakijua vizuri.
Na mimi walipoanza kuongea Kichaga, kwani mimi sijui lugha yangu? Ikaanza cha mbinguni repepetenika na hiyo shimboni nini na rika moja.
Kiche.
Kwa hiyo
Safi kabisa. Lugha gonga.
kwani nani ana lugha? Wewe unasema cha mizimu. Unajua lugha zetu hizi za mizimu. Unajua ni zilichafuliwa wapi? Babeli. Kwa hiyo lugha usijione yani we kabila, mi Mpare super, mi ndio Wachaga wenyewe. Achana na hivi vikabila vilishachafuliwa, tunaziachia mizimu. Lakini lugha iliyo safi ile iliyoshuka siku ya Pentecost, ile ilitakaswa,
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
ilitakaswa.
Baba ni mlevi, baba ni mzinzi, baba ni baba ni baba.
Sasa wanataka tabia awe hivyo,
Lazima huyo mtoto awe hivyo kama baba yake.
na ndivyo kitu ambacho kazi ya mizimu inafanya, kung'ang'anizia tabia alizokuwa nazo babu. Sio tu tabia, hata ugonjwa aliokuwa nao, kilichomuua. Waligombanaga huko zamani, wakatupiana mauchawi. Nakuta hilo liuchawi linaendelea kupiga watu, kupiga watu. Maana mipepo ikishakabidhiwa mwili, inafuatilia tu, inanusa tu damu inaelekea wapi. Akifa linarukia kwa mwingine. Unakuta mtu alikuwa wala sio mlevi, lakini tangu baba yake amekufa tu tayari ulevi au tabia fulani imemvamia. Sasa vitu vya namna hiyo ni vizuri kuwa navyo makini. Unaposikia kwamba baba yangu alikuwa na tabia hii, baba yangu hiki ndio kilikuwa kinamshinda sana, basi hilo eneo kaa mkao wa kuhakikisha alikatika.
Kama
Pia mama ni lango, wanasema ni lango huyo mama.
Sasa mambo mengi ambayo mama amesababisha yasipite. Tunaona jinsi ambavyo wazazi, ndio maana Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie.
Waje.
Kwa hiyo mzazi una uwezo wa kusababisha mtoto aende kwa Yesu au mtoto. Sasa unaona huyu mwingine anasema huyu amemuunganisha sehemu mbaya, kwao ni sehemu mbaya, kumbe amemuunganisha katika mambo ya kimungu, akampa na Biblia mtoto, anaenda boarding.
Aha, na Biblia ende shule.
Kufika katoto nako kakasema kwani shilingi ngapi?
Alitumwa na moto naye akawasha fire.
Washa mwenyewe. Akasema huyu mtoto noma. Wakamtime, wakamwai sasa. Na kanyanga iba na Biblia. Lakini Mungu ni mwema. Bado wazazi tukumbuke watoto wetu, kuwaombea wawapo shuleni boarding, kukumbuka kuwasaidia, na tukijua nako wana vita, wanakutana na vita mbalimbali.
Amen. Amen.
Yeah.
Anasema fujo, anatoka kwa fujo. Fujo, fujo.
Haya.
Nashukuru mama umeweka lile neno ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Wenye nguvu watauteka.
Yeah.
Sio kinyonge nyonge. Ni fire fire. Safi kabisa.
Okay, hii amenaswa pili anasema alikuja na shida zake, hajarudi kusema asante. Unaona? Alikuja na shida zake, hajarudi kusema asante. Hawa ni waganga wa kienyeji. Unajua huyu mama nilikuwa namuombea hapa. Ni jioni hii nimeomba, nilipoomba nikawa nimemwacha hapa. Sasa nimekaa kule kwenye chumba, akaja akasema nani? Akasema, akaja akatoa sadaka.
Tukaomba tu, nakumbuka ilikuwa 2000. Nikaomba vizuri kabisa, kaomba basi akaondoka. Sasa baada ya kuondoka, baadaye sijakaa sawa, naendelea kuwahudumia wengine, nikakuta amerudi tena. Na alianza kushuka ngazi, karudi tena. Nini? Kasema kuna nyingine sikutoa sadaka. Ameshika shilingi 1000. Kasema leta. Aliondoka nayo. Sasa sijui nini kikamwambia tena kuishika ile. Kumbe ndio maana sadaka ni Mungu anayekuongoza.
Amen.
Utoe nini, utoe kiasi gani na uitolee wapi.
Amen. Mhm. Mm.
Hivyo ni vitu ambavyo lazima watu wawe makini navyo sana. Kaleta 2000 ya kwanza. Tumeomba hakuna chochote kilitokea. Lakini alipokuja na 1000
Kumshukuru Mungu.
mpaka nikasema nguvu ya buku.
Ehe.
Yaani alitikiswa na hiyo sadaka. Akatikiswa. Wakaanza kusema hakuna, anatoa wapi? Anatoa wapi? Kwa nini hajarudi kwetu? Na tumemfilisi kila kitu, hana hata 100. Unaona, tumechukua. Ndio maana watu waliokuwa wanaendaga kutambika, watu wanaenda kwa waganga, alafu anafika mahali mganga unapokwenda kwake anakusetia vitu tu ili urudi tena kwake, ili urudi tena kwake. Ukirudi kwake, unaporudi kwake ndio anaendelea umepata hiki tena, bwana lilitukia hili na hili, sawa. Hii kilitokea hiki na hiki, sawa. Kwa anaangalia, yani ni kama kamtego. Hata hawa wanaogawa mafuta, mafuta si yanaishi, si lazima ukanunue tena. Kwa hiyo inakuwa ni biashara. Na mganga vile vile anakuwekea kitu ndani yako ambako nilikuwa namwombea mmoja ali nani na mganga wa Dar es Salaam. Anasema yani yule mganga akiishiwa hela kuna kakitu anatikisa tu. Wewe unaona tatizo limerudi.
Mm.
Mtu nani lile tatizo limerudi tena. Chapu ghafla unakuta pametulia.
Eh.
Kwa hiyo wewe unakuwa ni kitega uchumi. Sasa wale ambao unakuta amesusa, ndio huyo anakuambia kwa nini anatoa sadaka huku? Yeye hakujua anafilisika, hali ngumu ya uchumi imetokana na nini? Kumbe ni maagano ambayo aliyafanya enzi hizo, watu wanachukua vya kwao. Sasa alipokuwa anamtolea Mungu, unajua unapotoa sadaka unapeleka hazina mbinguni.
Amen. Amen.
Na majibu yake yanakuja hapo hapo.
Mm. Amen.
Basi ndio Mungu akamfungua kutokana na kifungo hicho ambacho waganga wanadai hajaja kusema asante, hapo anakuja kwenu.
Yaani mganga anapata ujeuri wa kudai shukrani, yaani shukrani ni za Mungu. Yaani ni familia, amka. Acha kushukuru kwa shetani.
Haya sasa,
Eh.
somo letu lilikuwa linahusu na
Hata
Mm.
matarajio feki.
matarajio. Eh.
Kuepuka talaka. Ehe.
Kukutana na matarajio kibao feki ambayo watu wengi wameyatarajia na matokeo.
Mm.
Tarajio la kwanza lilikuwa ndoa itajibu matatizo yangu.
Mhm.
Yeah. Ndoa itajibu matatizo yangu.
Mm.
Basi hiyo nayo tukaiangalia kwamba kumbe ukiingia kwenye ndoa ndio utakutana na matatizo zaidi. Kwa hiyo kaa mkao wa kuongezewa matatizo ili apate kujibiwa.
Mhm. Tuko hapa wajibu maswali kwenye ndoa.
Eti jamani, ndoa hivi, ulipoingia kwenye ndoa mambo yalipungua au yaliongezeka?
Mm.
Yeah?
Yaliongezeka. Yaliongezeka. Mambo gani?
Yaani shughuli za kila siku maishani iliongezeka, majukumu.
Eh, yaliongezeka. Mm. Mm.
Okay, sawa sawa. Okay, ulifikiri unaenda kupumzika. Baba kila siku amka asubuhi nenda Sasa ukiingia kwenye ndoa huambiwi na baba.
Si ndio? Ah, unajituma mwenyewe.
Katoto ng'ee, tunataka twende shule, chai mama.
Ehe.
Hapo huhitaji
Hamna mama anayekuamsha hapo.
Hamna cha kuamshwa, unajituma mwenyewe.
hakuna cha baba kukuamsha wala wewe mwenyewe unajikuta sharp. La sivyo watoto shuleni hawaendi.
Na kama we ni mvivu utakoma.
Hapo. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ujijue kwamba ndoa haitatatua matatizo yako, lakini wewe nenda kwa ajili ya kutatua matatizo kwenye hiyo ndoa.
Unaitwa mtatua matatizo ya ndoa.
Mtatua matatizo. Sema ninaenda kutatua.
Sio muongeza matatizo.
Sio jamani, ni mwanaume gani?
Eti umeletwa utatue.
Wewe ndio umeletwa utatue. Wewe jamaa ameshindikana kote, wewe ndio umekabidhiwa.
Umepewa.
Kashindikana kwa wazazi wake.
Mungu aliona kwamba wewe unaweza.
Hayo ndio walioyashindwa wazazi wake, wewe utayamudu. Sio umelelewaje wewe? Sio nimelelewaje.
Hata walimu wameshindwa.
Wewe ndio umenileta, nimeletewa wewe.
Wameshinda. Na Mungu anajua kwamba unayaweza. Ndio maana ukapewa.
Ndio maana ya kusema nakupa wa kufanana. Unaona? Kama wewe mchafu anakuletea msafi ili kubalance.
Safi. Kama wewe muongeaji anakupa mkimya.
Mkimya. Ili unajiongelesha wewe sasa. Wengine hata ni haongezi naye. Anakuta tu Sasa na huyu mkimya utakuta taratibu anaanza kuongeza kwamba kumbe wanaongeaga.
Na anaanza kubadilika.
Kwa hiyo unakuta baadaye mmebalance.
Na balance.
Yeah. Ndio maana unakuta inafika mahali mume na mke wanafanana tu mwishoni, lakini wanapoanza huwa wako watu tofauti.
Yeah, kabisa.
Lakini lengo Mungu kufanana kwenyewe ndio kuko hivi. Huyu ana udhaifu, huyu ana uwezo huu, huyu ana uwezo huu, huyu ana udhaifu.
Mchakato.
Kwa hiyo tukaona pia mwingine akasema talaka haiwezekani kwangu kabisa. Sasa kuna wengi waliendelea na matarajio feki namna hiyo, wakabweteka kwenye ndoa zao, wasijue kwamba ndoa zinapaliliwa, zinamwagiwa maji, ni kamche.
Chakula.
Ukikaacha kakavu katanyauka. Ndio unasikia talaka talaka nini? Kamche hakakumwagiliwa maji, akakuwekewa mbolea, na vitu kama hivyo. Ni tabia zetu za kila siku, kuheshimiana, mawasiliano, heshima kati ya mtu na mwenzake, kuangalia mwenzangu anapenda vitu gani, kutimiziana mambo ya tendo la ndoa na kadhalika, kuelewana, vitu kama hivyo. Tukaona kwamba vingine vikikosekana ndio vinaleta talaka. Kwa hiyo uingie kabisa kujua kwamba nipo hapa kuhakikisha hii ndoa haivunjiki.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Tukaja tena tukaangalia tarajio feki lingine linasema hatutakuja kubishana. Yaani sisi kugombana hamna. Unaona?
Ah, kupo.
Kubwa.
Kwa herufi kubwa.
Hata watumishi. Fire.
Kifaa ni kufurika.
Hakuna fire kule.
Kuna saa mnachenjiana, nasema nenda, siendi sasa.
Wapo.
Kwa hiyo kuna migongano huwa inatokea, na nikasema kwenye migongano ndipo maendeleo yanatokea.
Inatokea. Maendeleo.
Tuitumia kupata faida.
Yaani ukikuta na mmoja aliniambia, yani hili kanisa la Kaloleni nilikuwa nasema kwa nini linaenda spidi namna hii? Yaani kuna mavitu vitu tu yanafanyika fanyika, mara ukuta hapa iki, mara mapepo yanaingia huku, mara wengine hivi, mara ni kwa sababu gani? Mkigongana hapa mnabuni sasa tunaendeshaje hii kitu? Tunakaa hivi na hivi. Sasa kuna unafika mahali kila kitu amen, haleluya, ndio, kila kitu ndio, unakuta mna maendeleo hapo. Hivi unawekwa kitimoto hapo, we ulifanya nini hivi? Kwa nini tulienda? Mimi nilitaka hivi. Basi tuweke mwafaka, tuwe tunaenda hivi.
Amen.
Hapo tayari kimeundwa kitu kipya pasipokuwa na nginja nginja.
Amen. Kitu kipya.
Nasema nginja nginja. Ukikuta nimekaa tu, hakuna kitu kinaendelea. Lazima vitu vilipuke, alafu watu wakae mezani, kitengenezwe kitu.
Amen.
Na hapo kitu cha msingi kwenye vitu tulisoma ile Mithali 27:17 nasema chuma hunoa chuma.
Noa chuma.
Chuma.
Tunanoana, tunatengenezana.
Ndivyo ulivyo uso wa rafiki.
Uso wa rafiki. Sasa urafiki
Tunaona kama tulivyoona leo, yani raha kweli kabisa.
urafiki tuendelee nao, lakini kusuguana, mbona vile vile. Unajua neno la mwaka linasema wakashirikiana, tena ndio liko hivyo. Wakashirikiana, seremala akampongeza, huyu akamfanya hivi, lakini pia kulikuwa na misumari.
Wafua vyuma.
Wakagonga nyundo. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyokwenda.
Amen.
Kwenye maendeleo kuna kutiana moyo, na wakati mwingine unagonga msumari, bwana huu ujinga acha.
Maumivu kidogo.
Maumivu kidogo. Lakini sasa tufanyeje? Si tuko pamoja.
Sawa kabisa.
Kazi liende mbele. Kwa hiyo lazima kuna migogoro ya hapa na pale, migongano. Sasa msinuniane siku nzima.
Pishana kupo.
Lakini heri mwisho wa jambo.
Linapokuwa jema. Unakuta saa zingine mnatoka kila mmoja ameenda kazini kivyake vyake, menuna.
Mnamalizaje?
Baadaye ka message unakuta kameingia tititi. Hani vipi umefika salama? Unajua ndio samahani.
Toke.
Mbona uliondoka ukula chakula?
Nikuwekee juisi.
Okay. Hayo ndio mambo yanayotakiwa na familia Sawa.
Amen. Bora.
Tukaona nani nyingine namba 4 ni kwamba tarajio feki linasema kwamba huyu mchumba wangu atabadilika tabia tukishaoana. Sasa wale wenye wachumba zao anaanza nakuta kajamaa kazinzizinzi anasema huyu labda ni kwa sababu hajapata mtamtuliza.
Atatatua matatizo.
Utamtuliza. Nakuta jamaa akifika tu anakuta kwenye friji kuna bia kule. Mmoja anasema kidogo bora usilewe ndugu yangu, ngoja ingie ndani ya nyumba. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima yashughulikiwe. Usije ukafikiri mkishaoana ndio atabadilika. Ndio kwanza unaweza ukakutana na vitu vigumu zaidi kuliko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa kwenye wakati wa uchumba ni wakati ambao ni wa kuangalia sana sana na kuwa makini na kusikiliza sauti ya Mungu.
Kabisa. Amen.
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 Tarajio feki namba 5 ambalo tukiwa Dongobesh tulijadili pale, nipenda sana, tulikuwa na katibu mkuu.
Katibu. Safi kabisa.
Yeah, alikuwa na vifungu kichwani mpaka unasikia raha.
Yuko vizuri sana. Hallelujah.
Unaona?
Tumefurahia sana.
Yeah.
Sana.
Yeah. Basi kuna tarajio feki la 5 kwamba tutashughulikia mambo ya tofauti zetu za kiroho baada ya kuoana. Sasa hivi tumependana, wewe sijui hujaokoka hivi na hivi, tutashughulikia mambo ya kiroho.
Na ushuhuda familia kama tatu ninazozifahamu. Mama alikuwa Mkristo, baba Muislamu. Mpaka leo watoto hawajui wao ni dini gani.
Unaona?
Huku wanaenda huku, huku wakirudi wanaenda huku.
Yeah.
Hawaelewi wao wako upande ya imani ipi.
Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kushughulikia mapema.
Haiwezekani.
Ukisoma Korinto wa pili 6:14 anasema nani taendaje pamoja mtu asiyeamini na ambaye anaamini? Vinawezaje kwenda pamoja? Anaamini Beliali na huyu. Kwa hiyo ndoa ni ishu ya kiroho.
Taasisi ya Mungu mwenyewe.
Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo lazima umshirikishe Mungu, umtangulize Mungu awe ndio chanzo na msingi wa ndoa yako.
Kabisa.
Kwa hiyo mambo ya kiroho lazima kuyaangalia.
Hallelujah.
Tunaposema mambo ya kiroho, labda tunaweza tukasema vitu gani? Ya kwamba je, tunaamini Mungu mmoja? Maana kuna Mungu huyu na Mungu mwingine, wana Mungu Yesu hawana.
Mungu mmoja na wa kweli.
Yesu anamuona ni nabii wa kawaida tu. Lakini sisi ukisema Yesu ndio kila kitu. Sasa ingie kwenye ndani ya nyumba sisi mradi tumependana hivyo vimambo yana we vikichanganyia huko ndio utajua miungu inapokutana uwanjani.
Jina lenye nguvu. Hallelujah.
Biblia imesemaje? Habari za wokovu. Lazima muwe na msimamo mmoja.
Juu ya dhambi, Juu ya mbingu. Na unajua wengine wanasema tutarisi nchi hapa hapa, hakuna cha mbinguni, juu ya jehanamu. Kwa hiyo kuna imani tofauti tofauti ambazo ni lazima uwe makini.
Amen.
Na jinsi gani tutawalea watoto wetu kiroho. Ndio hiyo nasema watoto mpaka wanachanganyikiwa. Hawajui waelekee.
Hawaelewi maskini.
Ni vitu vya kiangalia. Tutasali wapi? Tutasali wapi?
Wanachanganywa mpaka wanachanganyikiwa.
Hao. Okay. Je, tunaamua kuwa wacha Mungu na kulea watoto wetu vizuri? Yaani ni mambo ya kuyaangalia. Nakumbuka sisi tulikuwa mpaka tunajadiliana hivi tutakuwa na watoto wangapi? Unakumbuka?
Yeah.
Wewe ulisema wangapi?
Wawili.
Yeye alisema wawili, mimi nikasema mimi nilisema wangapi? Watano.
Sijui watano.
Lakini Mungu akajumlisha akagawa kwa mbili.
Akagawa mbili kwa mbili.
5 ongeza 3 8.
Hata hivyo walikuwa watano.
Gawa kwa 2.
Walikuwa wamekusudiwa wao watano.
Tuna 4. Yes.
Amen.
Mambo namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu kujadiliana ni kitu cha kawaida. Basi lakini leo tuyaangalie sasa matarajio halisi ya kikweli kweli, kimaukweli ni yapi?
Ya kweli. Umeyakuta.
Ili ukiwa unaingia kwenye ndoa uwe na ukweli kabisa kwamba ninaingia kwenye ndoa nitarajia kitu hiki. Sawa? Hicho ndicho kwamba nitakutana na kitu hiki.
Amen.
Ndicho kitu Biblia inatuambia.
Amen. Amen.
Maana neno ni kweli.
Yes.
Yes.
Zile zilikuwa feki. Unajitungia kichwani mwako lakini hujui neno linasemaje. Yeah, naona kwenye Facebook hapa Nesta Komba Katara pale Dar es Salaam, Yao Wilson Kisamo anasema mtumishi tuombe, ndoa zimetuzingua sana.
Amenaswa.
Anasema ndoa zimetuzingua sana.
Ndoa zimetuzingua.
Ya rafiki yangu Yao. Sawa bwana, tutawasiliana. Ya. Kweli ndoa zimewazingua watu sana. Sasa ni matarajio gani halisi ukiwa unaingia kwenye ndoa? Hivi ndivyo ujue unatarajia. Kitu cha kwanza tusome katika Galatia 5:13 mpaka 15. Leo tutaiangalia sana Biblia, maana ndio inatuambia ndio ukweli wenyewe.
Ukweli, ndio ukweli.
Kweli.
Mambo ya kuambiana tu, mambo ya kitchen party. Mipasho kibao.
Yaani ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu.
Haya, Galatia 5:13 mpaka 15. Lazima kila mwanandoa ajue hili. Wagalatia 5:13 anasema, maana ninyi ni ndugu, mliitwa mpate uhuru. Yaani mkiingia kwenye ndoa kuna uhuru fulani. Kwanza nyinyi ni ndugu, unaona? Alafu lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo.
Wow.
Fanyeni,
Tumikianeni.
Wewe mwanamke amtumikie mume wake, mwanaume amtumikie mke wake.
Mke wake.
Kwa hiyo ukiingia kwenye ndoa wewe ni
Mtumwa.
mtumishi wa mwenzako.
Sio bosi.
Hakuna bosi kwenye ndoa. Tumikianeni kwa upendo.
Watumishi Wanamtumikia nani?
Kila mtu anamtumikia mwenzake. Usifanye. Anaanza kusema, anaendelea, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako.
Yako.
Ina maana kwenye ndoa hakuna ubinafsi.
Hamna umimi.
Na kinachosababisha watu wagombane ni ubinafsi. Unaona, mtu anataka ndugu wa upande wa mwanamke ndio kwa nini umempa?
Kwa nini?
Yaani vimabishano visivyo maana. We kama unapenda mama yako, mpende na mama wa mume wako. Unaona?
Yes.
Kama yani iviende namna hiyo.
Double, double.
Alafu sasa nasema sasa msipoishi namna hiyo, lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamiza.
Kiumana na kulana.
Sasa angalia hiyo ndoa, kama mnatafunana mtajijua.
Ya maneno makali sana.
Mtajijuaje? Ale Paulo anaongea maneno.
Lakini mkiumana na kulana, sasa
Kulala.
Angalieni msije mkaangamizana.
watu wameangamizana,
Hey, familia mmekulana wangapi huko?
makofi. Jamani, muone mwenzako kama nafsi yako. Wewe unaweza ukajipiga kofi kweli? Mtu wengine anashutia na mangumi.
Haiwezekani. Mm.
Au unatamka neno la kumuumiza mwenzako, au unaona kabisa mwenzako ili limemuumiza.
Yeah. Mm.
Fika mahali mtengeneze ili mtu asiendelee kukaa na yale maumivu.
Yeah.
Kwa kweli kuna mambo mengi sana katika ndoa ambayo yanatesa watu, yanaumiza watu.
Mm.
Hebu tuepushe vitu vya namna hii, kwa kuwa na matarajio kwamba ninakwenda kumtumikia mwenzangu.
Amen.
Kumtumikia mwenzako.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Na tarajio lingine ambalo unatakiwa uwe nalo ni waraka wa kwanza wa Yohana. Naona matarajio Acha na ubinafsi, eti ataenda kuniliwaza. Kwenda unawaza kuliwazwa. Waza nenda kumliwaza.
Kazi yako ni kumtumikia.
Sasa kila mmoja akiangalia namna gani nitamtumikia mwenzangu, ya hiyo ndoa itakaa vizuri sana.
Mm.
Yohana wa kwanza 3:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Neno linasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye hapo ndio uelewe upendo ni nini. Upendo maana yake kusema nakupenda, sio vile viua vyekundu.
Mm. Yes.
Upendo ni kiua chekundu.
Vale.
Ona maana upendo.
Yeah.
Anasema katika hili tumelifahamu pendo. Ni lipi hilo?
Mm.
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya mke wako au kutoa uhai wako kwa ajili ya mume wako? Unaona?
Mm.
Anasema imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Ajili ya ndugu.
Mm.
Riski.
Mm.
Uwe tayari kufanya chochote kwa ajili ya mke wako. Uwe tayari kufanya chochote kwa ajili ya mume wako.
Amen. Mm.
Hiyo ndio upendo wa kweli ambao
Hallelujah.
Amen.
Biblia inautaka.
Mm.
Unaona? Anasema katika lakini mtu akiwa na riziki ya duniani kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Unaona mke wako na uhitaji fulani au mume wako huwa anapendelea vitu fulani, unamnyima, unazuia. Je, huo ni upendo?
Hapana.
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 Inaendelea kusema watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa
Tusipende kwa neno,
Mm, mm, mm.
kwa matendo na kweli.
matendo na kweli. Sio nakupenda, I miss you.
Rudia mstari mtumishi wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3
Yeah, eh.
3:16.
mstari wa 18 anasema watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi mabusu kibao, bali kwa tendo na kweli.
Mm.
Vitendo ndio upendo. Unaona, kuna kipindi nilifundisha juu ya love language, lugha za upendo.
Mm. Yale mahaba ya.
Kila mtu umfahamu mwenzako.
Mm.
Kuna mwingine upendo wake haupo kwenye kumgusa, upendo wake ni umemfanyia kitu fulani.
Mm.
Mwingine upendo wake kwenye zawadi, mwingine upendo wake upo kwenye kumpongeza, kila akifanya kitu asante,
Mm. Okay.
Asante.
pole, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mstadi mwenzako, jua anapendelea vitu gani.
Gani?
Haya sasa huko.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo upendo ni vitendo, hiyo ndio matarajio halisi.
Vitendo. Amen.
Ujue, ili nionyeshe upendo kwa mwenzangu nimfanyie vitendo vizuri.
Gani?
Yeah.
Kulingana na neno la Mungu.
Unaona eh?
Amen.
Tunakuja Efeso 5:24 mpaka 25.
Nondo baada ya nondo.
Yes, sasa hii ndio nondo kila mtu anao wajibu wa kufanya.
Mm.
Yeah, hapa sasa ndio kila mtu majukumu yake. Tuone hapa Mungu anagawanya kabisa wajibu wa Efeso 5:24. Unaona eh?
Mm, mm.
Haya ndio matarajio unapoenda. 5:24. Efeso 5:24 inasemaje? Ukisikia kazini kuna kitu kinaitwa job description, yani kazi yako ni nini? Section yako unatakiwa ufanye lipi na lipi na lipi. Unaona, ndio hii ndani ya ndoa. Waefeso 5:24.
Yeah.
Anasema lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo nao wawatii waume zao katika kila jambo. Unaona?
Amen.
Mwanamke ni kufanya nini? Kutii katika kila
Kutii jambo.
Jambo.
Anasema na wanaume sasa dozi yao. Enyi wanaume wapendeni wake
Wapende
Wapendeni wake zenu
zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
alipenda kanisa yake.
Baba, wanaume tunarudishwa kwenye nini ile Yohana?
Sasa unakutana sasa na ndani ya ndoa
Upendo wa vitendo sio ulimi.
mwanaume unitii na mke naye unipende. Sasa ukiangalia utii na upendo, yaani ni kama vyote viko sawa. Unaona? Maana upendo unakusababisha utii na utii unasababisha
Yeah. Upendo.
Upendo.
Kwa hiyo tunategemeana kila mtu. Ukiangalia sifa za upendo na ukiangalia sifa za utii, zote ni za Yesu.
Amen.
Unaona?
Amen.
Anasema ni kumbe ndoa ni mfano wa mbingu, jinsi Yesu alivyomtii baba yake hata mauti ya msalaba. Unaona, na jinsi Yesu alivyoacha utukufu, ubosi wake. Mimi mwanaume, mtajua kwamba mimi ni baba hapa ndani, lakini alivua enzi na utukufu wake akajifanya mtumwa. Unaona, kuna wakati baba unatakiwa ufike jikoni usaidie kupika, leta chakula.
Hebu tumuulize mama hapa.
Huwa sijagi jikoni.
Mbona umewahi mwenyewe? Nilitaka niulize.
Wananifukuza kwanza.
Ajabu.
Ondoka bwana, unatusumbua.
Utakosea.
Utatupikia nini?
Unapika mayai mabichi.
Kuna wakati baba ujishushe tu, Fanya vile vitu ambavyo
Yeah. Ila inakuwa ni mara chache sana. Mara chache sana.
tumelinganishwa. Yesu alikuwa na utukufu, unajua kiti
Si ndio mama? Ni mara chache sana.
Mara chache sana.
Mnatuona ona.
Yaani kwa nadra.
lakini ni kwamba
Hivyo hivyo mtuzoee tu.
ni kama Yesu alitoka juu na utukufu mwingi, lakini akaishi hivi binadamu vinajifanya vibishi vibishi,
Yeah.
Lakini mbona wazungu wako tofauti?
lakini wazungu
Huwa wanapenda kusaidiana na wake zao akiwa jikoni, wapi wapi, yani wako hivyo.
Kwa nini?
Kwani Waafrika hawako hivyo?
sio wazungu tu, inategemea na desturi za mahali, desturi ambazo wamejijengea.
Yeah, desturi mila.
Nilikaa Marekani mpaka wanapitiliza. Najua ilinitesa sana.
Umeona?
Yaani mwanamke akiwa anatoka kule na kibegi, unakimbia unaenda kukibeba kipochi chake. Ukifika pale anataka kuingia, wewe ndio wa kufungua mlango, kuhakikisha ameingia amekaa. Lakini wanafanya vizuri, maana mwanamke ni chombo Kiswahili tunasema chombo
Sisi sio wadhaifu.
ni pressure, yani cha thamani, yani ni kama yai.
Yeah.
Yai si unalitunza, Ndio maana Kiswahili kimeharibu kidogo, lakini Kiingereza kimesema
Kidhaifu.
Anahitaji uangalifu.
wenzetu. Kwa hiyo unakuta wanamkea mwana. Nilikuwa nagombezwa mimi na mwalimu kila siku, kwa nini sijawafungulia mlango watoto wa kike? Na unawasubiri mpaka wapande gari aende yule, ndio. Kwa hiyo wanamheshimu sana mwanamke kwa sababu ni chombo ambacho ni delicate. Sisi tunasema kidhaifu.
Msiondoe kidhaifu, msiweke kidhaifu.
Ni kama glasi. Glasi ni nzuri sana, unalishika vizuri lisije
Sisi ni majembe.
Ni jeshi.
Ni majembe na ni jeshi na ni maskari.
likapasuka. Yeah. Kabisa.
Mna uwezo mkubwa ni kweli. Ila yeah.
Kwa hiyo namna hiyo tukiangalia kingine, kwa hiyo tunaona pale tukiingia kati mwanamke huo unatarajia kwamba nikamtii.
Sasa wakati wa uchumba ndio nalicheki jamaa, ili ndio la kutiiwa hii. Hata Mungu mwenyewe halimtii. Sasa mimi nitatii. Kwa hiyo ndio maana unapoangalia nani wa kukuoa, okay, kama anamtii Mungu vizuri namna hii, na mimi itakuwa rahisi kufanya nini?
Mimi
Kumtii. Kama mume anaishi maisha ya kumpendeza Mungu, ni rahisi kumtii. Sasa unakuta dume alimtii Mungu. Sasa utalitii nini? Utatii kitu gani? Ingawa utii kwa mume wako ni wa muhimu. Hata kama labda imetokea ni kwenye familia hajaokoka, lakini utii katika Bwana.
Amen.
Sija akakwambia sijifanya vitu ambavyo viko kinyume na Mungu, unasema natii.
Amen. Kafara, yeah. Mm.
Kwa kawaida huwa tuna renki, tunaanza Mungu kwanza.
Amen.
Akisema Mungu, wote wanyamaze kimya.
Mm. Mm.
Alafu ndio inakuja ndoa.
Yes.
Yeah. Tukitoka ndoa ndio inakuja sasa kanisa.
Amen.
Unaona?
Mm.
Basi mambo ndio yanakwenda namna hiyo.
Mm.
Lakini usije ukasema unatii
Mm.
mambo ya huduma zaidi wakati ndoa
Nyumbani hakuko salama.
Nyumbani hakuna utii.
hakuko salama.
Haiwezekani.
Umelikoroga.
Rudi kapatane.
Umeelewa.
Kaweke sawa. Yeah, kuna siku nililetewa kesi hapa kwenye huduma yangu hapa, kuna mama akawa wamepishana kidogo na mume.
Mm. Mm.
Ikabidi nifunge safari hapa, sitembeleagi nyumba za watu, lakini ilibidi siku hiyo niende nyumba ya watu.
Mm.
Basi Mungu akubariki sana. Kwa leo tunaishia hapa, tuonane kipindi kingine.
Mm. Hallelujah. Wow, wow, wow.
Wanandoa, Mungu awabariki. Lakini nimeambiwa niombe kwa ajili ya wanandoa. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema kwa ajili ya kila ndoa, ukaibariki na kuitakasa.
Mm.
Mungu ape neema ya kupendana kama Yesu ulivyolipenda kanisa lako.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.